Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, ma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu na rahma zake kwamba ametupa afya na uzima, uhai, kuweza kuendelea na darasa yetu ya Jumatano ya kitabu cha Bidayatul Hidaya, Mwanzo wa Kuongoka, namna gani tutaishi kwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka tulale mpaka tuamke, kutoka tuamke mpaka tulale, iwe umri wetu mzima uwe ni ibada wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tumeangalia namna adab, dini yetu ina mipangilio, ina adab namna gani kulala. Tusiwe kama wanyama, mnyama hulala kivyovyote upande wowote, na lakini sisi tumepangiwa namna gani utalala na udhu, utalala kwa mkono wa kulia, utalala kusema bismika Allahumma amutu wa ahya. Kuna dua tumepangiwa, utalala ilhali una udhu. Na alafu tulizungumzia namna gani utaamka, ushalala, ushapata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuamka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani? Leo kwenye darasa ya 18 hii insha Allah kuna tumezungumzia adab dukhul khala, namna gani utaingia chooni, pia ina mipangilio, tusiende tu, kuna mashetani kule, namna gani utajilinda na wale mashetani. Ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna zake, ndio tuzifuate, tusiende tu. Na adabu wudu, na namna gani tutatawadha. Udhu mwenyewe kuna dua zake na kila kitu. Kuna dua ukaisoma mwisho wa udhu utaambiwa uingie pepo kwenye mlango wote wa pepo utakao, milango yote minane ya pepo, chagua wote, kwa dua chache, dua ndogo kabisa ambao wengi wanadharau na hawaijui. Ni kujifundisha insha Allah. Kwa wiki iliyopita tumeangalia namna gani tutaoga, kuoga yenyewe kwa janaba, ikiwa kwa janaba hasa kujitia tahara, kuna namna, uende tu kujitilia maji. Kuna sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulieleza kutawadhi, kwanza mkono wa kulia, mkono wa kushoto, alafu katikati kueneza maji, kusafisha mwili mzima. Leo insha Allah ni adabu tayammum. Dini yetu ni dini ya sahali, haina kitu kulazimishana, ama mtu hawezi kitu ni lazima ufanye na nini. Yassiru wala tuassiru. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema fanyeni upesi mambo, fanyeni simple, simplify. Usifanye dini kwamba ni mzito, usifanyie watu dini mzito wakashindwa. Fanyeni sahali dini, yassiru wala tuassiru, msifanye mambo mazito. Wabashiru wala tunaffiru, waelezeni watu rahma za Mwenyezi Mungu, uzuri wa pepo na usamehe wa Mwenyezi Mungu. Tuwaeleze hivyo kuliko leo mtu amesilimu leo, kesho mwambie lazima ufunike kichwa mpaka miguu, kesho kama usali sala zako tano enda motoni, wewe ukila hivi haitafanywa hivi, ukiiba kidogo tutakukata mkono, ukiwa umefanya zina tukupiga mawe mpaka ufe. Taratibu ile imani mpaka ingie ndani ya moyo pole pole, swala zitakuja pole pole na zile ibadat mpaka yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu, imani ikiingia ikitulia ndani ya moyo, zile zingine zote mtu atakuwa yuazifanya. Sasa dini yetu ni sahali. Mfano, maji hayapatikani, dini yetu imetuletea tayammum. Maanake tumeambiwa lazima utawadhi ndio usali. Huwezi tu kwenda leo mimi nimeamka usingizini naenda kusali, huwezi. Ni lazima kabla ya swala uwe umetawadhi, na kabla ya kutawadhi kuna pale pengine una janaba, umelala na mke wako au mume wako, eh? Sasa lazima uwe umeoga. Sasa Itakuwaje ikiwa maji hakuna kabisa? Ama wewe ni mgonjwa, kuna maradhi na daktari amekwambia haya maradhi ukitumia maji maradhi yatakuzidi, ukitumia maji utachelewa kupona. Mfano una donda hivi kubwa, daktari akwambia ikigusa maji itazidi, itaspread. Manake maji ukiangalia scientifically yana bakteria ndani, ukayatia maji kwenye madonda inazidisha, inakuwa kubwa. Maji hayawekwi kwenye vidonda. Alcohol na nini zile ndizo wanaosha, unaona ile blue na nini wanasafishia ile, huwa inaua bacteria. Maji ukachukua yana mabacteria yanaendelea kugrow, lile donda linazidi kuwa kubwa. Mara nyingine daktari atakwambia hapa una infection, nakupa dawa utumie antibiotic na utumie cream, maji isiguse. Sasa wewe Muislamu lazima usali, wewe Muislamu lazima ukilala na mke wako wewe uoge. Sasa utafanya nini? Ndio dini yetu imetuletea tayammum. Kutayammum lazima tuelewe, na tayammum kuna namna yake ya kutayammum, na kuna nyakati unakubaliwa, kuna mara nyingine ukubaliwi, kuna sharti zake, kuna arkani zake, nguzo zake, lazima tuzielewe. Dini yetu ni dini ya ilmu, tusiende hivi hivi, itakuwa ni mitihani. Moja, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja alikuwa na donda lake kubwa kwenye kichwa sahaba, nasema akaja kwa mwenzake sahaba mwingine akamwambia, mimi nimelala na mke wangu, nataka kusali, nitafanya nini? Lazima kuoga, lazima kuoga. Akamwambia hakuna njia nyingine, ni kuoga, ni kuoga. Lakini hii ikizidi maradhi, wewe ni kuoga, shauri yako ni kuoga, ni kuoga tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba akaenda maskini, akaona lazima ni dini, ni swala, si mchezo na nini, akawa anaitukuza swala, akaenda akaoga. Kuoga maradhi ikamzidia, akafa. Habari zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, halla saalu idha jahalu, ya raitu wangekuwa wanauliza ikiwa hawaelewi. Kama kuna mahali hukuelewa uliza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamuelewi jambo ulizeni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam tumefundishwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alisema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, jambo ikiwa hulijui uliza wanaojua. Kuna watu wamejitolea wakalifundisha, wamejua zile sharai za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uliza. Na mara nyingi wale wenyewe wanazuoni kuna jambo kiwa hawana hakika nalo, tukwambia mimi silijui. Ni elimu pia kusema mimi sijui, ukampa tu wewe ukajitolea tu fatwa kwa akili zako, utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu akatuletea kutusahilishia ile dini, kutuletea tayammum. Tayammum la yuzilu najis wala alhadath. Wewe ukienda kutawadhi wajisafisha, na ama ile hadathul akbar, ukiwa una janaba unakwenda unaoga, huwa ile inaondoa ile hadathul akbar, ama ile najisi huwa imeondoka na maji. Lakini tayammum haiondoi ile janaba, iko pale pale. Wewe umelala na mke wako, hukuoga na umekojoa, umejisafisha. Sasa tayammum inakuja ni istibahatu sala, kuomba ruhusa kwamba nikubaliwe kuweza kuswali, si kwamba wewe waondoa ile janaba. Umelala na mke wako utatayamam, umevunjika na udhu utatayamam. Sasa atayammum nini? Shar'an isalu turabi at-tahuri ila alwajhi, kufikisha mtanga ambayo ni tahara upeleke usoni, walyadaini, na mikono miwili, binniya, kwa nia. Hiyo ndio tayammum. Huwezi kwenda mahali vumbi Ni lazima ufanye namna aliyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ukafanya hivyo haitokubaliwa. Binnia, niyatu istibahatu salat, kuomba ruhusa kwamba naomba Mwenyezi Mungu, najua hii mimi janaba sijaoga, natumia mtanga hivi, najua nimemaliza kulala mke wangu sijaoga. Sasa lazima, lakini kuna sharti zake kuweza kutayammum. Ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba utaweza kutayammum. Rukni zake, nguzo zake, na nguzo siku zote ikikosekana nguzo hata moja, ile kitu huwa hakiko. Uislamu mfano ukakosa shahada, si Muislamu. Sala, Uislamu wako haukamiliki. Hutoi zaka ama umeikataa kabisa ukakanusha, wewe si Muislamu tena. Haji, una uwezo huendi, Uislamu wako haukamilika na utapata madhambi. Saumu Ramadhani ni nguzo ya Kiislamu, ikiwa hufungi na kusudi hufungi wewe, Uislamu wako ni hatari. Sasa na tayammum ina nguzo zake. Nguzo yake ya kwanza ni ania, niyatu istibahatu salat, naomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu niweze kusali. Hii ni ruhusa ameitoa ya kuweza kusali. Ya pili, nguzo ya pili ni mashul wajhi, kuchukua mchanga kuupaka uso. Ya tatu, nguzo ya tatu mashul yadaini, mikono tutakuja kuonyesha vizuri inshallah. Ya nne ni at-tartibu, kwa mipangilio, usianze mikono ukaenda uso, lazima ufate yale mipangilio. Na ni sunna kwa tayammum kuchelewesha, antuakhira, kuchelewesha swala, antuakhira salat, isije yakapatikana maji. Manake lazima uwe wayatafuta maji, hukupata maji ndio uweze kutayammum. Ama umezuiwa na daktari, usitumie maji, ukitumia utapata maradhi, ama utakuwa maradhi yatazidi, ile infection itazidi, ama utachelewa kupona ikiwa umetumia maji. Usitumie, umezuiliwa na daktari, dini ni sahali, utatayamam. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alitoa ruhusa kusema fatayammamu sa'idan tayyiban, mutayammam, mutumie mitanga yaliyokuwa na tahara. Tanga kwenye kutayammam lazima uwe watumia mtanga ambao una tahara. Umejua hapa kwa kukojoa watu huwezi kutumia mtanga kama ule. Sasa anasema shekhe kwenye kitabu, fa in ajazta anil ma'i lifaqdihi ba'da talabi, ikiwa hukuweza kuyapata yale maji, lakini baada talabi, baada ya kutafuta, kuyatafuta yale maji. Sasa kiasi gani kutafuta? Wanasema kuna haddul ghauthi. Haddul ghauthi, mtu akipiga kelele watu waweze kumsikia, nisaidieni ama nini? Haddul ghauth, if you seek help, kama mtu unapiga kelele watu wanaweza kusikia kiasi ya hicho. Wanazoeni wametuwekea kama ni futi 300 hivi, si mbali. Mtu kama kule unamuona, saidie na maji, kama maji yako pale, basi wewe lazima uende. Na haddul qurbi ni kwamba ukiwa ni roughly around 2 kilomita, 2 kilomita, ukiwa una hakika kule nikienda na hakika tapata maji, basi huwezi kutayamam, lazima uende. Lakini ikiwa una shaka, mimi sina hakika nikienda kule naweza kupata nisipate, basi ikiwa una shaka kwa dhanna tu unaambiwa una tayammum. Na haddul bu'di, mbali sana, more than 2 kilometers, mbali, najua nikienda Malindi ama nikienda wapi ama nikienda wapi nitapata. Nikienda Diani nitapata maji, nikienda kivuka Likoni upande ule mwingine nitapata maji na nini. Hukulazimishwa kufanywa very difficult, mara ni mtu mzima, mara huwezi, mara nini, mara itakuwa Kwenye haddi hizi tatu, haddul ghauth, mahali lazima utakwenda, ukipiga kelele tu mtu anakusikia, kwa maji yako kule, lazima uende. Haddul qurbi, roughly wanazuoni wanasema around 2 kilomita, nikiwa na yakini nikitembea nikienda na naweza kwenda, basi nitapata maji, basi ni lazima kwenda. Lakini ikiwa unadhana tu nitapata sipati, lazima si lazima kwenda. Haddul bu'di ni optional, taka nenda utapata thawabu, ikiwa utaki tayammamu fatayammamu sa'idan tayyiban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa hiyo ruhusa, anasema fa in ajazta anil ma'i, kupata yale maji, lifaqdihi, kwa sababu ya kuyakosa, baada talabi, si nimekosa tu niangalie maji siyaone, tafuta. Baada talabi, baada ya kutafuta umejua nimekosa maji, tayari unaweza sasa kutayamam. Moja kwenye sharti ya kutayamam ni kutafuta yale maji. Anasema au limani'in min alwusuli ilayhi, kuna kitu kinanizuia mimi kwenda. Mfano min sab'in, kuna simba kule, niko msituni mahali, mimi niko hapa, najua kule mbele nikienda tapata maji, lakini kuna masimba kule, nimeambiwa kuna manyoka kule, nimeambiwa kuna fisi ama nini, si lazima sasa. Limani'in au min habisin, kuna kitu kinakuzuia hapa, umefungwa, kuna sababu hutoweza kupata yale maji. Anasema au kana almau alhadiru, ama maji unayo. Nimesema sharti ya kutayamam ukose maji, lakini sasa maji unayo, lakini hayo maji uko kwenye safari, mfano tahtaju ilayhi li'atshika, unahitaji. Mimi najua na maji kiasi ya ndoo moja, nasafiri siku tatu, iwe ni kwenye farasi, ngamia na nini, nasafiri mfano kiasi ya muda mrefu, najua kwenye safari yangu sitopata maji, najua saa hii hayo maji nitayahitaji kunywa, basi hayo maji nitayashika, sitoyatumia. Ama si wewe, au atashi rafiqika, ama rafiki zako, ama kwenye jamaa mwaenda pamoja na nini, kuna wengine watahitaji maji, hakuna maji ya kunywa, hayo maji nitumie kutawadhia ama niyabakishe hawa waweze kunywa, wanywe. Waambiwa mpaka hayawani muhtaram, mnyama ambayo na heshimiwa, mnyama kama mbuzi amehitaji taabani, anahitaji yale maji, nimpe asurvive ama nitawadhie? Mpe. Ng'ombe na nini. Lakini kama nguruwe, kama jibwa lile lenye kuua watu na nini, ghairu muhtaram. Hasa anasema au kana milkan lighairika, ama yale maji ni ya watu, maji yako lakini si yangu, ni yaibe nitumie, nitawadhe, niswali. Dini yetu haya very simple, si lazima uende uibe ndio uende kufanyia ibada. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, si lazima uende uibe ndio utumie yale maji. Walam yabi' illa biakthara min thamani almithli, maji sasa ni ya mwenyewe. Maji kwa ndoo yauzwa shilingi 20, anakwambia mimi nitakuuzia kwa 200, basi tawachana nayo. Ikiwa inauzwa kwa shilingi 20, nunua kwake uyatumie. Ikiwa thamani ile ile inauzwa ndoo moja ngapi? Shilingi 20. Mimi najua kila siku uzwa 20, lakini mara ananiambia shilingi 300 na mimi najua yauzwa shilingi 20, sio thamanul mithli hiyo, utawachana nayo. Maji nimesema kutayamam ni ukose maji, ama umepata maji lakini yanahitajika kwa wewe kunywa, ama wanyama ama rafiki zako uko na wao na nini, yale maji yatahitajika. Ama yale maji si yako, yako maji lakini si yako, yanauzwa. Ikiwa yanauzwa kwa ile bei ya normal, utatumia, utanunua, utatumia. Lakini ikiwa imepandishwa bei times 10 mfano, utawachana nayo. Ama maji yako, lakini daktari ameniambia ukatumia maji maradhi yatakuzidi, ukatumia maji utachelewa kupona, ukatumia maji Utapata maradhi kabisa, basi usitumie yale maji. Sasa anasema au kana bika jarahatun au maradhun takhafu minhu ala nafsika, una donda hapa ama una maradhi wajiogopea, umestopishwa na daktari, basi wachana nayo, utaitayamam. Au kana fasbir, lakini anasema fasbir hatta yadkhula waqtu alfaridha, ungojee mpaka wakati wa faradhi ifike ndio utayamam, mpaka wakati wa faradhi ifike ndio utayamam. Sunna ya tayammum ni ile swala uicheleweshe. Mimi mfano salatul isha husaliwa saa 2, naweza kutayamam nikaswali nikiwa na hakika saa 3:30 maji itapatikana, basi nicheleweshe sala, ndio sunna. Nicheleweshe, najua haitoki kwenye wakati wake, nicheleweshe, tapata maji. Uko kwenye sala kabisa, umepata maji haya hapa, umeanza tu sala, fungua ile sala. Wewe umeomba ruhusa tu, ukupata. Wewe umemaliza kulala na bibi yako na janaba, papo umetayamam, ghafla sasa hivi ukasikia ba maji yametoka, khalas, vunja ile sala, nenda kaoge, nenda katawadhi. Naam, fasbir hatta yadkhula waqtu alfarida, ungojee mpaka wakati wa fardhi. Thumma qsid sa'idan tayyiban, mtanga ambao una tahara, turabun khalisun, mtanga wenyewe sawa. Usichukue simiti, usichukue unga, usichukue nini kitu ina matope, la, mtanga mzuri msafi au kutumiwa, wenye tahara. Unajua hapa watu hawakojoi na nini, utautumia tahirun layyinun, mtanga mwepesi. Usichukue mijitu mitanga imechanganyika kama majivu kujipakapaka, la, very simple. Dini yetu ni sahali. Fadrib bihi, fadrib alayhi kaffaika. Sasa kwenye kutawadha, namna ya kutawadha, ufungue mpaka ufikishe, ionekane kutawadha kwa kutayammum. Mwanzo tumesema nia, natia nia kuomba ruhusa ya kuweza kuswali, na tumesema mara zote mbili, umekwenda ukakojoa wataka kuswali ni kutayammum, ama umelala na mke wako wataka kuswali ni kutayammum. Si lazima kuoga. Umelala mke wako, hizi sharti zote zimepatikana, maji hakuna, maji yamekuwa ni ghali sana, maji yako mbali sana na kila kitu, basi tayammum, very simple. Sasa kwenye kutayammum, huyo mtanga unayo mikono miwili unafungua na nini hapa, dhamman baina asabi'ika, unashika pap, unapiga mara ya kwanza na unahakikisha hivi yale mitanga mitanga na nini yaondoke, usijipake na nini ukaonekana wewe ni vumbi hivi nini, dini niambia mimi lazima nisali hivi na nini. Futa hivi, piga mara moja, futa, takhfif. Alafu unakwenda uso wako mara moja, from here to here, ear to ear, spread. Sawa, mara moja. Anasema mashul wajhi maratan, ndiyo mara moja peke yake. Mara mbili ni makruh. Ukaenda ukapiga tena ukatumia mara mbili. Nimemwona mtu juzi anatayammum, pap pap, mara pili pap, mara tatu pap pap, mara tatu, mara tisa, mara tisa. Naambia wafanya nini? Na tayammum. Ehe, mbona mara tatu tatu, si ni sunna? Naambia kwenye udhu ni sunna, mara kwanza ni faradhi, mara ya pili ni sunna, mara tatu apata sunna zaidi, mara nne ni makruh. Kule kwenye tayammum ni mara moja upake, khalas. Ni very simple. Wewe utawadhi, wewe ni taabud, wafanya ibada tu, umeamrishwa hivi, wewe umeamrishwa na Mwenyezi Mungu hivi basi. Sasa mara ya kwanza ni hivyo, mara ya pili ikiwa una pete, ikiwa una saa, fungua, toa hapa, yatakana mitanga ya dare, sawa. Unapiga mara pili, unachukua mkono wako wa kushoto, unaanza na mkono wa kulia. Siku zote kulia ni sunna, kuanza na mkono wa kulia. Tayamunu sunna, yapendekezwa kwamba Uanze na mkono wa kulia, unakwenda hivi mpaka hapa, unaregea hivi. Kuna wengine anakuambia hivi, alafu unakwenda mkono huyu unakwenda unarudi hivi, alafu pap, unahakikisha sawa, unaleta mwanzo takhallul, kata kwenye vidole hivi pap, unakwenda unarudi hivi, unakwenda hivi, mkono wa pili unauregesha, sasa unauregesha hivi, bas khalas. Kama umelala mke wako nenda kasali, haina shida. Kama bora zile shuruti zimepatikana. Kama ulikuwa huna udhu, sasa una udhu, nenda kasali msikitini. Kama wewe ni imamu, maliza sasa hivi kulala mke wako, una hizi shida na kila kitu, maji hapa, nenda mara moja katayamam, nenda kasalishe, khalas, haina shida. Hasa anasema fadrib alayhi kaffayka, vitenge zako za mkono, vitanga zako za mkono, dhamman baina asabi'ika, alhali umeshikanisha mikono vidole zako. Wanwi istibahata salati, omba kupawa ruhusa ya kuweza kusali. Istibahata salati si rafu alhadath, uondoe hadath. Tulisema atayammumu la yuzilu najas wala alhadath, najas iko pale pale na hadath iko pale pale, lakini Mwenyezi Mungu kwa rahma zake amekupa ruhusa kuweza kusali, ni badal alwudu. Akasema wamsah bihima wajhaka kullahu marratan wahidatan, uso wako wote marratan wahida, mara moja tu, usifanye mara tatu ukatafuta sunna. Hizo ni sunna zako, si sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni sunna kwa ajili ya kuzoa. Sasa anasema wala tatakallaf isala alghubari ila manabiti shuuri khaffat au kathufat, wala usijilazimishe kufikisha una ndevu wazitia hapa wana taratibu tu, si maji. Kwenye maji ni sunna, pasue zile ndevu ifike. Kama ndevu ni kidogo, hakikishe mpaka maji yafike kwenye ngozi. Lakini hapa wachukua ile tungi ndio kujipake pake, nenda very simple, nenda mara moja خلاص, mara ya pili ufanye hivyo. Anasema thumma nza, kwenye kupigwa pili toa nini yako, toa pete yako kama saa yako, manake atakana ukipiga uhakikishe yale mtanga na ile nini yafika, lakini ikiwa hivi haifiki. Kama ukitia maji, maji yanaingia, lakini hii haifiki, waenda juu yake. Toa hii, toa saa yako upake, upate kupaka. Wadrib, baada ya kuitoa, wadrib darbatan thaniyatan, mara ya pili sasa piga. Mara ya kwanza unafunga vidole zako vizuri, mara ya pili darbatan thaniyatan mufarrijan baina asabi'ika, hali umekundua sasa vidole zako, pap, unapiga. Wamsah bihima yadaika ma'a mirfaqaika, mikono yako miwili mpaka kupitisha hapa. Fa in lam tastaw'ib huma, ikiwa hukuweza kueneza, sasa hakuweza, basi anasema fadrib darbatan ukhra, ongeza mara moja. Umeona kidogo haikufika na nini, ongeza mara moja, haina shida. Ila an tastaw'iba huma, mpaka ueneze mahala zote. Thumma msah ihda kaffayka bil ukhra, tulivyoeleza ama hivi. Wamsah ma baina asabi'ika bitakhlili, kupasua vidole zako sawa. Halafu hapa tuko kuelewa muhimu sana, wasalli biha fardhan wahidan, kule kwenye kutayammum unakubaliwa faradhi moja peke yake, faradhi moja peke yake. Huwezi ukawa umeingia msikitini ukashika udhu wako wa dhuhuri mpaka alasiri, hukutoka msikitini, alasiri imeingia, wataka kusali, huwezi kusali. Si kama udhu, udhu waweza kushika usiku mzima wewe, lakini hii ni ruhusa tu, umepawa na ruhusa, umepawa ya faradhi moja, lakini sunna zote waweza kuswali, si lazima kwenda kufanya tayammum nyingine kwa sunna. Hata janaza waweza kuswali, lakini usiwe wasali faradhi moja na nyingine, kila faradhi yake.
Mfano jamu taakhir, umetia nia mimi nitaichelewesha magharibi, nitasali na ishai hapo hapo. Mfano uko kwenye safari, kufika hutoweza nini msikitini, utachelewa, itafika mpaka wakati wa ishai. Tia nia mimi natia jamu taakhir, kuichelewesha hii magharibi, maana kuna jamu taqdim, kuisali mapema alasiri haijafika wakati wake, mimi naifuta alasiri naileta hapo kwenye dhuhuri, ama naifuta magharibi naipeleka ishai, jamu taakhir. Sasa kule kwenye jamu wewe huwezi, umeswali tayammum ya kwanza, tayammum tena ndio uweze kuswali sala yako ya ishai. Otherwise umeswali moja khalas mpaka ya pili. Ndio sasa anasema wasalli biha fardan wahidan. Wako watu wanaswali wasema, lakini mimi nina udhu. Huna udhu wewe, udhu wako una ruhusa ya kusali, una ruhusa ya kusali istibahatu salat, wasalli biha bihi fardan wahidan, fardhi moja tu peke yake. Wama shita min an-nawafili ba'da al-fardhi, baada ya faradhi kama rakaa 100 kama utakusali za sunna, sali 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 zote. Umemaliza kusali, mfano Ramadhani umekuja msikitini ukasali ishai, ushamaliza, wataka kusali rakaa zako 23 za tarawih na witri, sali. Lakini hatuwezi kunwambia nimesali magharibi hapa, umeketi hapa ukasikiza darsa, wataka kusikia adhana, kimbia nyumbani katayamma mara moja, ama nenda kando utafute nini, katayamma ndio rudi, ndio uweze kusali ishai. Huwezi tayamma ukasalia faradhi mbili. Anasema fa idha aradta fardan thaniyan, ukataka faradhi ya pili, fastanif lahu tayammuman akhar, anza kutayammam tayammum nyingine ndio utaweza kuswali. Mfano tena tayammum, mimi mwili niko sawa, lakini huku mguu siwezi kuosha, nimeambiwa nina shida. Siende tu moja kwa moja kwa ukatayammum, unaambiwa zile sahihi zile sawa sawa zote zioshe, ile peke yake utakuja kuitayamumia. Mwanzo mguu wa kulia, mfano mimi nina shida, ama daktari ananiambia usifikishe maji, ama ilivunjika nikaungwa, sawa, mwili mzima tawadhi, osha uso, osha mikono, osha nini. Ukifika ule mguu usioshe, utatayamam, utaumia kile kipande ambacho ukiosha. Sawa, kama uso unaweza kuosha, osha mkono, osha kichwa, osha mguu huyu, osha, ulibakia na huyu. Daktari alikwambia usitumie maji, usitumie. Ikipita kipande hicho, kitayamumie kipande hicho peke yake. Kuendelea insha Allah. Baada ya hapo tushatawadhi, tuko tayari, ama tayammum ama kutawadhi, tuko tayari sasa tukaenda msikitini. Kwenda msikitini, msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakana mtu aende kwa heshima na adabu. Ukae msikitini, si mahali pa kuzungumza. Ukazungumza msikitini, hasanat, thawabu zako zaenda ni kama moto vile inakula kuni, thawabu zako zaenda. Biashara ukaizungumza msikitini haina baraka, itakosa baraka. Na msikiti wa kwanza kujengwa ni Al-Kaaba, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarak. Waambiwa na kila mtume. Wewe ukipata bahati kwenda, ujue kila mtume wa Mwenyezi Mungu alikwenda kusali hapo na akafanya tawafu. Kila mtume wa Mwenyezi Mungu wote 124,000 mitume wote walipata kutembea. Wewe ukitembea pale ujue Nabiullahi Nuh alikuwa, Nabiullahi Lut alikuwa, Nabiullahi Adam alikuwa, Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume yote. Wewe ukitembea pale ujue ni mahali patukufu, patukufu sana. Ndio muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utaona rakaa yake, sala yake moja ni mpaka usali 100,000 hapa utapata zile thawabu. Miaka ngapi? Pengine usali miaka 20, mwenzako aisali ile rakaa yake, sala yake moja kule, ndio wewe upate thawabu kama hizo. Akiswali tano kule siku moja ni kama miaka 100 wewe usali hapa ndio upate ile siku moja thawabu zako. Miaka 100 waweza kusali hapa mpaka ufe, Bado usiweze kupata thawabu kama za mtu amepata siku moja. Sasa kule ukipata kubahatika, kuna wenzetu, kuna watu wengine na nini, ukienda pale mara uenda na biashara zingine hata hivi na nini, mbio hapa hapa hapa, usali msikiti wowote, mimi bora na nini, mimi na mashopping, mimi na fanya shughuli yako, lakini kuna faminkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kuna wale wanajua ile thamani ya akhira na kuna yule anayejua dunia. Ukitaka biashara zako kila kitu nenda Dubai, fanya mpaka uchoke. Na pale kama umekwenda, nenda kwa ibada. Sala moja wewe ni 100,000, hakuna alikukataza, ni wewe tu mwenyewe. Mwenyezi Mungu alisema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mwatanguliza dunia na ilhali akhira, na pale kuchota ni neema 100,000 sala. Sasa anasema ma min makani tasjudu fihi, mahali popote unaposujudu itakuja siku ya kiyama ikutolea shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio tutembee, fasiru fil ardh, tembea ardhi huku, nenda huku, nenda kule, sali msikiti huu, sali kile kipande cha ardhi, siku ya kiyama kitakuja kikutolea ushahidi, ya Allah, huyu amesujudu juu yangu. Kiweza ndio utaona mashehe zetu kina Ustadh Muhammad na wapi wamekwenda Pakistani, wamekwenda Misra, wamekwenda uzunguni, wamekwenda Uganda, Tanzania, wapi wapi, kila vitotoro wa huku misikiti vidogo vidogo walikwenda kufanya dawa. Na moja kwenye sababu ni pale unaposujudu ile ardhi inakuja kutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kwenye kusali ni fa idha faragta min taharatika. Hapa ni adabu alkhuruj ila almasjid, uko tayari kuenda msikitini. Pia kwenda msikitini na nidhamu zake tulipangiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitoke uelekea, kuna nidhamu ukiifanya utapata thawabu. Sasa fa idha faragta min taharatika, umepata tahara, umeoga, umeisafisha, ukatawadhi vizuri, uko sawa. Fasalli fi baitika rak'atayn, rakaa mbili alfajr, za asubuhi mapema, sali rakaa mbili nyumbani. Sunna ni kusali nyumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sababu gani kusali nyumbani? Wale watoto waanze kuzoea kuona zile sala. Sunna uisali nyumbani. Zile sala za faradhi kusali msikitini ni bora kuliko kusali nyumbani. Lakini wewe zile za sunna jaribu kwa ajili ya ikhlas. Hapa watu wakakuona wewe saa zote sunna sunna, watu mara mtu akuone, mara nafsi yako akuone, waanze kuipamba ile sala kwa ajili ya fulani na nini, tayari waanze kuipoteza zile thawabu zile za sunna. Sali nyumbani, mara waenda msikitini sujudu nusu saa uondoka, wasema subhanallah, mashaallah, huyu na nini. Ukasikia wewe ukaenda ya pili ulisali moja, basi ile sala yote haikwenda. Wewe ulijaribu kunionyesha mimi ukufanya kwa ndio sunna, na mambo yetu tu tuyafanyie nyumbani. Wale mke wako aone kwamba wewe wasali, watoto waanze kuiona ile sala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza akasema, la taj'alu buyutakum maqabir, msisifanye nyumba zenu zikawa ni makaburi. Makaburini ndio hakusaliwi, sio? Usifanye nyumba yako ikawa ni kama kaburi, mahali ya kusaliwa. Sali nyumbani sunna. Anasema fasalli fi baitika rak'ati, hapa wajiandaa kwenda msikitini. Ukiwa waenda na nidhamu kama hii, mpaka ile sala yako utakuwa na khushu. Ukajipanga kutoka nyumbani, mimi naenda kufanya jambo muhimu na hili sunna yake laanzwa hivi. Wanasema moyo wa mwanadamu na fikra zake ni kama hii baka feni, ukiasha haiendi tu moja kwa moja, yaenda polepole, na ukizima pia huzima polepole. Na wewe ukaingia tu msikitini mara moja, zile akili mpaka kutulia na nini kuipata nini, utaziona bado ziko nje zafanya kazi, lakini ukaja mapema kidogo, ukatadabbar kidogo, ukasoma Qur'ani, ukasoma sunna, adhkar kidogo, tayari umejiandaa, uko kwenye ni kama baka. Usifikirie taizima, itazima hapo hapo, itakwenda polepole mpaka izime. Na akili yako usifikirie utaweza kuswitch on and off, Hapa niko kwenye ibada kubwa mara moja, sasa hivi mimi khushu na nini, haiwezekani mara nyingi. Sasa anasema idha kana alfajru qad tala, imefika wakati wa alfajiri, imefika wakati wa alfajiri, ndio sali zile rakaa mbili za alfajiri nyumbani, hafifu, sizirefushe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali rakaa mbili zile za alfajiri hafifu, simple. Kadhalika kana yafalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akisali nyumbani zile rakaa zake mbili, akiingia nyumba msikitini waweze kusali zile rakaa mbili tahiyatul masjid. Usiingie msikitini bila kusali tahiyatul masjid, uingie tahiyatul masjid. Unaambiwa lakini mfano umeingia msikitini umetia nia wataka kusali, kuna thawabu za kusali rakaa mbili za wudhu, kuna thawabu za kusali tahiyatul masjid, kuna thawabu za kusali zile rakaa mbili za alfajiri. Naingia msikitini nasali, ya Allah, ametia nia sali rak'atain sunnatu alwudu'i wa tahiyatul masjidi, na za alfajiri zote uzitie nia, utapata zote. Ukatia tu moja aipata ile ile tahiyatul masjid, apata hiyo. Nikatia nia wa tauba, nimetia nia hii ni ya tauba pia, zile nia utakazo kuzileta pale, wa ala niyatikum turzaqun, innamal a'malu binniyat. Sasa anasema thumma tawajjah ila almasjidi, sasa alafu ulekee msikitini moja kwa moja, na ukitembea utembee ilhali upande wa kulia, ikiwezekana kwa barabara, macho yako yako chini, usiangalie huku umemwona yule, umeona dirisha liko wazi ukapeleka macho la, angalia waqar na adab. Kama unaweza kwenda na adhkari zako, nenda na adhkari zako pole pole. Wala tad'i salata fi jama'atin, usiwache sala kwa jamaa. Sala ya jamaa muhimu kwa Muislamu, ina thawabu nyingi sana. Kuna watu wema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuja hadithi anasema salatul fadhi fa salatu aljamaati tafdulu salat alfadhi bi 27 daraja, zina thawabu mara 27, na kila daraja moja mabaina al-ardi was-sama, thawabu zake ni kwenye mbingu na ardhi, kila daraja moja mara 27. Ndio moja kwenye watu wema kujitia adabu kwa ajili ya amekosa sala ya faradhi ya jamaa msikitini, akaziswali mara 27. Sema hii nafsi yangu nitaitia adabu, mara nyingine itajua kwamba kunikosesha mimi sala ya jamaa. Akaota alisali hivyo mara 27, akaota alikuwa amefuatana na watu wamemtangulia sana, akaambia wale hutoweza kuwafika kwa daraja, wako mbali sana, wale walisali jamaa, wewe usali peke yako. Sasa lakini sisi tunadharau kiasi gani sala ya jamaa? Twasali nyumbani wanaume na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam nimetamani nitoke mimi nimweke mtu mwingine awe imamu, wale wanaume wako nyumbani usali sali nyumbani wachome na nyumba yao. Una radhi wala mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kusudi unadharau tu sala ya jamaa bila sababu. Anasema na Imamu Shafi anasema kwenye swala ya jamaa ni fardhu kifaya. Fardhu kifaya nini? Ni lazima kama kwenye mji kupatikane mahali pasaliwa, ionekane ile shiari ya swala. Kama hakuna kabisa, watu wanakwenda, watu wote wa mjini watapata dhambi. Fardhu kifaya ni moja akifanya ama kidogo akifanya, wengine wote. Mfano ni janeza, ni fardhu kifaya, wewe kwenda kusaliwa huyo, kwenda kuzikwa nini, fardhu kifaya. Wenzetu wakaenda kufanya, sote hatupati madhambi, lakini akakosekana mtu ati amuoshe asaliwe azikwe yule Muislamu, mji mzima mtapata madhambi. Na sala ya jamaa ni hivyo, fardhu kifaya. La siyama anasema khasa salata subhi, sala ya subuhi utapata thawabu ya nisfu layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusali sala ya subuhi atapata thawabu kwamba usiku nusu amesimama yuabudu Mwenyezi Mungu bila kulala. Na ukasali, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala ya ishai kwa jamaa usiku mzima apatiwa thawabu kwamba hata dakika 5 kupumzika wewe uko kwenye ibada ya swala tu. Tusizikose hizi, very simple, lakini unaambiwa ni sala mzito, hasa kwa watu wenye nifaq. Ndiyo sala ya alfajiri inakuwa tabu sana, lakini ikiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si tabu. Kuna watu watakwambia miaka 70 mimi Sikumbuki kwamba nimewacha sala alfajiri hata moja, sikumbuki kuadhiniwa nje. Moja alisema, angalia sala umuhimu wake na kwa jamaa. Aliwaota vijana wake, aliwaota waliokufa watatu, akamwona moja alibebwa hapa kwenye mabega, wakimbizwa mara moja kupelekwa peponi. Akamwona moja yatembea mwenyewe, lakini yaenda kwa haraka kwenda peponi. Akamwona watatu yatambaa yenda polepole kwenda peponi. Akauliza kuna nini? Akamwambia huyu wa kwanza alikuwa hadharau sala, akitawadhi nyumbani yuakimbia kabla ya mwadhini aende msikitini, ndio amebebwa kupelekwa kwenye pepo. Wa pili akienda msikitini, lakini baada ya kuadhiniwa, na yeye ataenda polepole kukimbia msikitini kwenda peponi. Watatu alikuwa anachelewesha ile sala kwenda msikitini, mara rakaa ya mwisho, mara nini. La yataakharu qaumun ani salati illa akharahum Allah, watu hawatochelewa kuja kwenye sala na Mwenyezi Mungu kwenye mambo yao yote atawacheleweshea. Baraka za Mwenyezi Mungu nini, kila kitu utachelewa. Ukiwa wewe ni mtu wa mwisho mwisho, nawe baraka zako siku zote ni mwisho mwisho, utapata kama wale waliokuja kutangulia. Tufanye bidii insha Allah. Kumaliza, anasema tafdhulu salat alfadhi bi 27 daraja, sala ya jamaa ina thawabu mara 27 kuliko mtu alosali peke yake. Fa in kunta tatasahalu fi mithli hadha ar-ribhi, ikiwa wewe ni mtu usahilisha tu, unakuwa unadharau tu kwenye biashara kubwa yenye faida kubwa kama hii, fa ayu faidatin laka fi talabi alilmi, wewe una faida gani kule kupata elimu kujua? Ikiwa wewe mambo kama haya yenye thawabu nyingi unadharau, unajisalia tu nyumbani sana. Yeye anafundisha watu wenye kutaka elimu, kutaka kujifundisha namna gani nitajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Anasema wa innama thamaratul ilmi al'amalu bihi, matunda ya elimu ni mtu kutumia ile elimu. Ilmun bila amalin kashajarin bila thamari, elimu bila mtu kuitumia ile elimu yako ni kama mti ambao hauna matunda. Wewe ukiwa una elimu nimekufundisha mambo mazuri, lakini mazuri ufanyi, ni kama mti hauna matunda. Sasa anasema fa idha sa'aita ila almasjid, kumalizia insha Allah, ukiwa sasa waenda kuelekea msikitini, famshi ala hainatin, tembea polepole, wataaddatin wa raha bisakina, upole taratibu, hakuna kukimbia. Wewe ukishatoka nyumbani uko kwenye sala tayari, nia yako kwenye sala. Hapa umeona imamu yuwasalisha nani, usikimbie, maliza udhu wako polepole, nenda polepole. Wengine hata upiga kelele, inna Allaha ma'a sabirin, ewe imamu, Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kusubiri, subiri na wewe subiri na wewe. Mwingine kwenye sala ndio apenda imamu asalishe na sura ndefu, unajua mimi ngoja kidogo dakika 5 yule imamu nitamwahi, yule husalisha na aya ndefu. Sasa yule imamu mwenye aya ndefu mara siku moja yasalisha pap, akasakama, yuaenda akirudi hakumbuki ile aya, yuaenda akirudi hakumbuki ile aya, na wote hakuna anayojua. Kuna mmoja akamwambia qul huwallahu ahad, si ujisomee tu qul huwallahu ahad wewe. Akamkumbusha akamwambia wachana na hiyo, soma qul huwallahu ahad, maanake soma tu qul huwallahu ahad, endelea basi. Sasa anasema hatutakani tukimbie, ukimbie mara moja, ukimbilie taka kuiwa haraka, taratibu, polepole, usishawishi watu, uingie kwenye sala. Wala ta'jal liannaka tadhhabu ila Allah. Wewe ukienda nenda polepole, concentration. Mimi ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, naenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anta dhaifu Allah, wewe ni dhaifu Allah. Na alafu kana haqqan ala almazuri an yukrima zaira, mtu yoyote anaotembelewa hukutukuza. Ukienda kwake, ukienda kwa Jelani atanipa soda, nipe kahawa. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba yake atakutoa hivi hivi? Hakutoi hivi hivi. Waenda ujue, waenda mahali patukufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema waqul fi tariqika, sasa kwenye njia yako kuna hizi nyiradi za kusoma.
Uombe Mwenyezi Mungu kwenye safari yako unakwenda, Allahumma, ewe Mola wangu nakuomba, inni as'aluka, nakuomba wewe Mola wangu, bihaqi sailina alaika, kwa wale wote wenye kuomba waliokuomba dua nzuri nzuri, na mimi nakuomba kwa haki yao ya Allah. Wa bihaqi raghibina ilaika, kwa haki wale wenye kujipendekeza, watu wazuri wema unawapenda, kwa haki yao ya Allah. Wa bihaqi mamshaya hadha ilaika, na kwa haki ya mwendo wangu huyu siendi kwa ajili ya chochote ila kwa ajili yako wewe ya Allah. Fa inni lam akhruj, ewe Mola wangu sijatoka nyumbani kwangu mimi, asharan, mimi kitakabur, sijatoka kutakabur mimi kujionyesha, wala bataran, ni naui ya kibri pia wala riaan, ya Allah mimi sikutoka kujionyesha kwa watu, naenda kufanya ibada hii, sikutoka kujionyesha ria, wala sum'atan, wala watu wanisikie mimi, fulani mashaallah sala zake mashaallah. Mimi naenda kwa ajili natafuta radhi za Mola wangu, nataka pepo na nitaokoka na moto nikienda insha Allah. Sasa bal kharajtu, ewe Mola nimetoka mimi kwenye njia yangu hii, naelekea ittiqaa sakhatika, naogopa hasira zako ewe Mola. Sasa hizi zote wajikumbusha, wajichuni, wajitayarisha kwamba mimi naenda mahali patukufu kwenye ibada. Wabtighaa mardatika, na kuzengea na kutaka radhi zako ya Allah. Mimi natoka kwangu, sitoki kuonyesha, sitoki kusum'a wala nini, naogopa hasira zako na natafuta radhi zako. Fa as'aluka an tunqidhani minan nar, ya Allah, kwenye safari hii na kuomba niokoe na mimi na moto. Wa an tudkhilani aljanna, ya Allah, naenda naomba unitie na mimi peponi. Wa an taghfira li dhunubi, ewe Mola wangu nisamehe na mimi dhambi zangu. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Sasa wewe uko fully concentrated, ulikuwa unaomba janna, waomba Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako, lakini usiwe kwenye nini, waenda msikitini wafanya shopping, macho angalia yule huyu, angalia hapa, wale wafanya hivi, watungilia nyumba za watu, uko kwenye njiani uzungumze na wenzako, umsengenye fulani, ulisikia haya. Wewe tayari zile kabla kufika msikitini wadaiwa tayari, wewe tayari ushachota madhambi mengi. Ukienda msikitini kutoa zile thawabu zitakatwakatwa yale madhambi zishakwenda. Macho chini, moyo wamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waomba hizi dua zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutakabal. Ndio ni namna ya kujiandaa kupata ile khushu kwenye sala. Sasa wiki ijayo biidhnillahi karim itakuwa tumefika mpaka mlango wa msikiti. Sasa adab dukhulul masjidi, namna gani utaingia msikitini. Sasa kuna dua zake, usiende sisi kujiendea tu, wengine hulala hivyo hivyo, kuingia chooni hivyo hivyo, nitaingia msikitini hivyo hivyo, nitatoka bila dua, bila nini, bila mipango. Na dini yetu ni yenye mipango, yenye dua, yenye akhlaq, yenye mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwanza kwenye dini yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iqra, dini yetu ni kusoma, kusoma ujue. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki ya kuijua dini yetu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wala ma'ana wala fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.